Ujenzi wa mfereji mkubwa wa kilomita 1.4 wa kusafirisha maji ya mvua katika eneo la Vingunguti, mtaa wa Titanic kuelekea mtaa wa Nitarejea taarifa hiyo. Ujenzi wa mfereji mkubwa wa kilomita 1.4 wa kusafirisha maji ya mvua katika eneo la Vingunguti, mtaa wa Titanic kuelekea mtaa wa Sinai uko katika hatua ya mwisho kukamilika, ambao sasa utaenda kuzinusuru nyumba zaidi ya 60 katika eneo hilo ambalo hukumbwa na mafuriko kila mvua zinaponyesha.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wakazi wa mitaa hiyo wameshukuru serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo ya ujenzi huo kutokana na wananchi hao kutaabika kwa muda mrefu na mafuriko katika makazi yao.
Leo hii kwa hali ya hewa hii tunaotengenezewa, kwa kweli tunashukuru sana, na tunaishukuru serikali ambayo kwamba sasa inatuona. Miaka mingi tulikuwa tuna kero na tuna maumivu ndani ya mioyo yetu, lakini kwa tujapata fursa kama hii leo ambayo kwamba imeanguka chini ya mikono yangu mimi hapa bila kutegemea. Kwa kweli tulikuwa tunalala na ruba, mvua akinyesha ruba hawa mnaowajua wanaong'ang'ania ngozi, sisi paka kitandani tuko nao na tunalala nao. Tumeteseka, fungus, tuna fungus kweli kweli kutokana na hali ya hewa ya mazingira. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu kaleta heri, na heri iendelee, tusiishie hapo tu, tuzidi zaidi ya hapo, tutengenezewe mazingira sisi tujione kama tupo duniani bwana.
Kusema ukweli, kipindi cha nyuma tulitaabika sana sana tena sana na maji, tena tulitaabika, lakini tunashukuru mwaka huu kidogo alhamdulillah, hata maji ndani hayakutuingilia kutokana na huu mtaro. Tunashukuru sana serikali kwa msaada wao.
Diwani wa kata hiyo ambaye pia ni meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amesema ujenzi wa mtaro huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa adha ya maji kuingia katika nyumba za wakazi hao.
Nafasi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutoa fedha, na mfereji utakuwa na ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na leo hii hali imekuwa nzuri, lakini waombe wananchi waweze kuutunza mfereji huu kwa sababu mfereji ushajengwa, lakini kinachotakiwa ni kutunza. Lakini sio mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru loko fundi wetu, kwa sababu hii kazi kwa anafanya usiku na mchana, ndugu yangu Likapo.
Tunashukuru hadi hapa tulipofikia, nadhani hata wananchi nao wanafurahia kuona sasa ile haza ya mafuriko na mvua haipo tena, na mradi unaenda kukarimika kwa 100% ndani ya kipindi cha wiki moja mbele. Kama unavyoona saizi tunaunganisha viunganisho vya karavati au na vivuko vya hawa wananchi wa kata hii ya Vingunguti waweze kuvuka, hasa hiki kipindi cha mvua ambako ilikuwa kuna adha kubwa sana ya maji ambayo ilikuwa yanatawanyika kwenye nyumba zao.
Sisi kama chama tunawashukuru viongozi wetu wa serikali kwa sababu wanakwenda kutatua kero kubwa ambayo ilikuwa inawagharimu wananchi wa maeneo haya, kwa sababu maji yalikuwa yakikosa mwelekeo. Ujenzi wa mfereji huu mkubwa ambao unaotokea Mnyamani mpaka Titaniki, tunaamini unakwenda kuwa mwarobaini wa kutokomeza kabisa mafuriko kwenye kata yetu ya Vingunguti, kwa sababu ni mfereji bora kabisa, una upana mkubwa na mkandarasi na ndani anafanya kazi yake vizuri kutokana na mkataba namna alivyousaini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.